Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Imani kubwa na matarajio yetu sote ni kwenda kwa mradi huu utaleta manufaa makubwa kwa jamii, manufaa makubwa ya kiuchumi, kihistoria, kutokana na ukweli kwamba mradi huu utatoa fursa mbalimbali za ajira kwa wananchi wa Fukuchani na maeneo ya karibu. Vile vile eneo hili linatazamiwa kuwa ni kituo muhimu sana cha utalii wa urithi ya mambo ya kale, ambapo wageni wengi sana na wenyeji pia watapata huduma mbalimbali za mapumziko pamoja na kujifunza historia muhimu ya eneo hili na Zanzibar kwa ujumla wake. Aidha, nitoe wito kwa jamii ya umuhimu wa kuulinda na kuutunza mradi huu na kujiepusha na hujuma ambazo zinaweza kurudisha nyuma azma ya serikali ya kukaribisha wawekezaji kuwekeza katika maeneo yetu ya kihistoria. Niwahisi wananchi wanaozunguka katika mradi huu kuwa walinzi wazuri na balozi wazuri kwa wageni watakaotembelea eneo hili.
Hivyo ujenzi na uendeshaji wa mradi wa utalii utaleta ajira si tu katika ujenzi bali pia katika uendeshaji. Elimu kwa vijana ni muhimu sana. Miaka 4 iliyopita tulianzisha shule ya masuala ya hoteli itwayo Zanj Center of Excellence for Tourism kwa msaada wa Wizara wa Elimu na Wizara ya Utalii. Shule hiyo sasa inafanya kazi kwa mafanikio. Tumesha elimisha zaidi ya wanafunzi 400 hadi sasa, na wengi wao takribani 95% wako kwenye ajira rasmi.
Vila 8 kwa awamu tatu tofauti. Awamu ya mwanzo inahusu ujenzi wa vila tatu za vyumba 6 zenye bwawa la kuogolea katika kila vila, sehemu ya kupumzikia wafanyakazi, bustani pamoja na eneo la kuegesha magari ambayo tayari imeshakamilika na kugharimu takriban dola 800,000 za Kimarekani. Awamu ya pili imekusudia kujenga vila 2 za vyumba 6 pamoja na eneo la kupokelea wageni zitakazogharimu dola 500,000 za Kimarekani. Na awamu ya tatu ni ujenzi wa vila 3 za vyumba 10 zitakazogharimu wastani wa dola 700,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hatua za awali za uwekezaji huu, wananchi walilipwa fidia za vipando vyao vilivyokuwepo katika eneo la uwekezaji. Aidha, wanajamii wanaoishi katika eneo hili na vijiji vya jirani wanafaidika na wataendelea kufaidika na fursa mbalimbali zinazotokana na mradi huu, ikiwemo kupewa ajira kwenye kazi mbalimbali za ujenzi. Baada ya kukamilika kwa uwekezaji, wananchi watafaidika na ajira na usambazaji wa huduma za vyakula zikiwemo samaki, mboga mboga na matunda.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.